God is good. Neema ya kuwapita wengine kupitia maombi. Overtaking grace through prayer. Andika overtaking grace through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ameifanya na anatamani sana watu wakapokee overtaking grace. Neema ya kuwapita wengine. Labda ulikuwa nyuma muda mrefu, lakini Mungu ananiambia wakati wako wa kuwapita wengine umefika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema. Receive the overtaking grace in Jesus name. Receive the overtaking grace in Jesus name. Maybe financially ulikuwa nyuma, lakini kwa kupitia somo la leo Mungu anataka akakufundisha overtaking grace. Kuna grace utaondoka nayo kwenye ibada and you will overtake in Jesus name. What people are doing in 10 years, you will do in 1 year in Jesus name. You will do in 1 year in Jesus name. Kwa hiyo Mungu anatamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu amenipa muda wa ajabu sana. Jana nilikuwa naye, Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa pamoja naye na nikauona uwepo wake kwa zaidi ya masaa 5. Kuna vitu alikuwa akinifundisha. Nimeiona grace ya Roho Mtakatifu, masaa yanaenda 5 lakini nayaona kama dakika 3. Na sio kawaida kusimama masaa 5, lakini kwa sababu nilikuwa naongea na Roho Mtakatifu, I'm telling you, I was talking while standing. Nilikuwa naongea naye huku nimesimama na sikuona uchovu. Kuna neema Mungu akiachilia, masaa mengi utayaona machache. Kuna nguvu Mungu akiachilia ndani yako, nataka nikuhakikishie kwamba ulivyovishindwa kwa muda mrefu utaviweza kwa muda mfupi. Lakini pia ndani ya ule muda mfupi utakaoviweza, huo muda mfupi utabeba sacrifice kubwa. Mtakatifu, mpaka hapo ulipofika umeshalala sana. Wengi tumemwekea Mungu mazingira kwamba Baba niache nipumzike, kesho tutaongea. No, kuna muda Mungu atautaka muda wako wa mapumziko. Kuna muda Mungu atautaka ule muda wako wa ziada ambao unafanyaga mambo yako ya ziada. Atakwambia let's travel the extra mile. I want us to travel the extra mile together. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasikia furaha kwa sababu kuna shuhuda zitatoka kwenye hii ibada. Kuna shuhuda za mtu kuovertake sehemu ambapo alikuwa wa mwisho kabisa kwenda kuwa wa kwanza. Nasema hizo shuhuda ziko hapa kwa jina la Yesu. Na ndio maana naliandaa hili somo kwa moyo wa furaha, kwa sababu nasikia God has released overtaking grace. Lakini hii overtaking grace itakutaka kulala saa 10, 11, 12, saa 1 uko macho, saa 2 uko macho, upo kazini, kwa sababu overtaking grace itakufanya masaa ya mapumziko wewe uwe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo amina zimekuwa chache. Watu wanataka overtaking grace lakini hawataki sacrifice behind the overtaking grace. Nyuma ya overtaking grace kuna overtaking prayer life. Na hiyo ndio tutakayoiongelea leo, overtaking prayer life. Watakatifu, kuna watu wengi wameokoka na hawayawezi maombi ya muda mrefu, lakini maombi ya muda mrefu yamebeba uumbaji. Ndio maana shetani hataki ukae kwenye maombi muda mrefu, na ukishaanza kuyaombea yanayokuumiza, maombi ya muda mrefu yanakata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukianza kuyaombea, Mungu nimekwambia juu ya jambo fulani muda mrefu, you see power leaving you. Mungu hataki ufanye hivyo, anataka uombe kutokana na mapenzi yake. Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza, samahani, Wafalme wa kwanza. Nenda pamoja na mimi kitabu cha Wafalme wa kwanza, First Kings, alafu safiri sura ya 18. Nenda mstari wa mwisho kabisa wa sura ya 18 ambao ni wa 46. Mstari wa 46 nitausoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Nilichowahi kukufundisha juu ya hii ni kwamba Ahabu alikuwa amepanda farasi, lakini mtumishi wa Mungu Eliya alijiwa na mkono wa Mungu, na mkono wa Mungu kwenye Agano la Kale unamaanisha upako. Maana yake mtumishi wa Mungu Eliya alishukiwa na upako. Biblia inasema akajikaza. Eliya alikuwa katika maombi na alikuwa ametoka katika prayer ya 40 days and 40 nights. Alikuwa ametoka katika season ya prayer, na alivyotoka kwenye season ya prayer akaachilia prophecy.
Baada ya kuachilia prophecy, ili aweze kukutana na fulfillment ya ile prophecy, akapewa overtaking grace. Sio, unanielewa? Kuna prophecy kwenye maisha yako zinataka overtaking grace. Pasipo overtaking grace hautaweza kufulfill hizo prophecy. Tunavyomaliza siku 40 za maombi, kuna maombi watu wataanza kujibiwa kwa haraka, kuna mengine yanachukua muda. Yale yanayojibiwa kwa haraka yanataka pia na wewe uweze kucapture mambo ya kiroho kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuweza kuyashika mambo ya kiroho yakiachiliwa, uweze kuadapt in the spiritual sense yako ikawe active. Mungu akiongea kwamba it is time to stay without even praying, I just want you in my presence, unaweza kuadapt. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kuna muda Mungu anakutaka uweponi na sio kutaka uombe? Hakutaki uombe, anakutaka tu uweponi. Anakutaka uweponi kwa sababu ndani ya ule uwepo wake, uwepo wake ukikutana na soul yako na nafsi yako inazaa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukiingia katika baraza la Mungu unaweza usiwaelewe watakachoongea. Nachojaribu kukwambia ni kwamba unaweza ukaota ndoto alafu usikielewe ulichoambiwa ndotoni, lakini ukija kwenye ulimwengu wa mwili ukakitekeleza. Biblia inasema roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya ufahamu. Hiyo ni Isaya 11:2. Kuna roho inaitwa the spirit of knowledge. The spirit of knowledge ikikaa juu yako, kuna vitu haujui jinsi unavyovifahamu, lakini unavifahamu. Kwa hiyo kuna watu wamesahau ndoto walizoota, lakini wakiamka wanatekeleza kutokana na walichokiota kama Mungu anavyotaka, kwa sababu wana roho za uelewa, wana roho za ufahamu. Na roho ya ufahamu ikiwa juu yako, ndio Mungu atakupa overtaking grace. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? God is good. Zakaria 12. Naomba leo somo langu litabezi sana kwenye eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka somo hili bezi kwenye eneo la maombi? Overtaking grace yako inataka maombi. Overtaking grace yako inataka utulie mbele za Mungu muda mrefu. Ukitulia muda mrefu mbele za Mungu utatoka na majibu. Zakaria 12:10 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari roho ya neema na kuomba, alafu niielezee. Roho ya neema ama grace juu ya mtu inafanya kazi kutokana na prayer. Mtu aliyeokoka anayetembea na neema, neema inatenda kazi kwa kadiri ya nguvu ya maombi. Ndio maana hizo spirit mbili zinategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo spirit mbili zinategemeana. Roho ya neema, yani roho ya kuwezeshwa, inategemea roho ya maombi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na roho ya neema asijue kama ana neema kubwa kwa sababu ana vita kwenye eneo la maombi. Kwa hiyo ana neema kubwa, akikaa anaonekana, akifanya vinawezekana, lakini neema yake imefungwa ndani ya maombi asiyoomba. Kwa hiyo kwa kuwa aombi kama anavyotakiwa kuomba, hafunction katika grace kama anavyotakiwa kufunction. Labda nikwambie moja ya alert kwamba Mungu anautaka usiku wako. Kuna watu hawajajua kwamba Mungu anakutaka macho usiku. Kuna masaa ya usiku anakutaka macho. Ni vile usiku wako unavyokusumbua kukucha. Mpo humu ambao mmeokoka, mpo humu ambao mnanena kwa lugha, lakini usiku wako ni mgumu sana. Usiku wako ni mgumu, unashindwa kuumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Utakabwa, utatokewa, utaota, utalishwa. Sio kwamba malaika hawapo ama Mungu hayupo, no. He wants you in the council of God. He wants you. Anakutaka mbele zake huo muda, na kwa sababu hajakuona, sio kama malaika hawapo, wamefold mabawa yao, wako pale wanakuangalia na mieleka na mapepo. Rika kakikiki, umeamka, toka toka toka. Lakini kwa sababu we ni mpenzi wa usingizi, Bwana Yesu apewe sifa. Ukimaliza unamwambia Mungu, kama uishivyo, naomba niamke kwanza.
Na Mungu anakuambia swala hapa sio kulala tena, ninakutaka barazani kwangu, ila wewe unamrudisha tena Mungu, unaambia Baba, mimi kesho ninaenda kazini, kesho kazini wananihitaji saa 1 saa 2, kwa hiyo lazima nilale ili nisisinzie kwenye kazi za watu. Mungu anakuambia katika roho zangu saba kuna roho inaitwa roho ya nguvu. Hiyo roho ya nguvu itakufanya usiku uwe macho masaa 4, lakini kesho pia kazini utakuwa macho. Hiyo roho ya nguvu itakusaidia wakati wewe ni mdhaifu. Watakatifu tunajihurumia kuomba kwa sababu ya kazi tunazozifanya, lakini Yesu alimake clear akasema, ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mwachie Mungu. Maana yake ya Kaisari na ya Mungu tukia balance hayaingiliani. You can pray for a long time and you can manifest your work for a long time too. Kanisa, injili inaeleweka? Kanisa, nauliza, injili inaeleweka? Jamani, moja ya vitu vinavyotufanya tusiombe masaa 4 matano ni kwa sababu ukiomba masaa 5 usiku, usiku umeisha. Ukilala ukifumba jicho ukifumbua saa 12 bado haujagombania mwendo kasi. Bwana Yesu apewe sifa. Haujashindana misuli mwendo kasi lisaa lizima, ufike mjini alafu uingie kazini uanze kupiga miayo, bosi wako ana ugomvi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna namna tunajifikiria, mtumishi kweli anazungumzia roho ya neema na kuomba. Kumbe hiyo hiyo neema na kuomba vikifanya kazi pamoja ndizo zitakazokuvusha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu ananiambia mpo hapa na kuna maeneo mmekwama, lakini neema alizo hapa zinatosha. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anamwomba Mungu aondolewe udhaifu, udhaifu ambao Paulo aliuona ni shida, lakini kumbe ndani ya Paulo kulikuwa kumezikwa neema ya kutosha. Na Paulo huyo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Maana yake alivyoanza kujua kwamba ana neema ya kutosha, aliomba vya kutosha na neema ikatosha. Kanisa, injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naomba unipungie mkono kama unanielewa. Jamani, tuna maombi ya kujitetea. We kama umeokoka mwaka mzima unaomba dakika 10 nusu saa, we unajitetea. Lakini kuna maombi ambayo ni sweet fellowship. Kuna maombi ambayo ni fellowship na Roho Mtakatifu, sio maombi ya kawaida. Hayo ni maombi ambayo unaomba mpaka unaona kabisa vitu vyangu mimi vina manifest kwa sababu ya maombi. Unaona kabisa kwamba mimi navuka kwa sababu ya maombi. Watakatifu, we are supposed to be a praying church. At least humu ndani mtu anayeomba masaa machache mpaka tunavyoongea inatakiwa anaomba masaa 2 humu saizi. Wengi ni vijana, unaweza kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini you cannot sit in front of God uka make demands masaa 2 ama ukaachilia adoration masaa 2. You are still joking. Kama hauwezi kuomba mtakatifu, leo tutaomba roho ya neema ishuke na roho ya maombi, na watu wapokee waende kuwa na overtaking grace kwa jina la Yesu. Overtaking grace yako itakutaka, kuna muda utakuwa unaomba mpaka unajisahau kama unaomba, masaa hautayaangalia. Neema ikizidi, Bwana Yesu asifiwe. Neema ikizidi utendaji kazi wako, I assure you in Jesus name, inazaa pride. Neema iliyo ndani ya maisha yako ikizidi utendaji wako wa kazi, yani kwamba we hata ukikaaga tu hivi vitu vinatokea, ndio utaanza kutuishisha ushuhuda wako kwamba mimi ni pogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yani mimi sifanyi sana, mimi nagusa kidogo na mambo yanatokea. Utaanza kuwa na majivuno. Ndio maana Mungu ana balance kati ya neema na maombi. Kwa hiyo kiwango chako cha neema ulichonacho ndio kiwango chako cha maombi ambayo unaomba. Wengi tuna neema 100%, lakini tuna maombi 5%. Na kama tuna maombi 5%, neema haiwezi kufunction zaidi ya unavyoomba. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema imani pasipo matendo haizai, lakini imani pasipo matendo pia imekufa. Maana yake tuna imani ambazo hazizai, lakini kuna wengine wana imani zilizokufa kwa sababu hawaombi. Pokea roho ya neema na kuomba. Pokea roho ya kuovertake kwa jina la Yesu. Watu watashangaa. Nataka nisikilize mtakatifu, kama umeokoka miaka 3 na bado haujatungwa jina jipya, wewe bado unatakiwa uokoke, ifike hatua mtaani uwe na jina jipya, kwamba mama maombi, baba fulani, mzee wa kufunga, mzee hivi. Yesu alitungwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata familia yake walijua ana kichaa. Wewe haujaomba mpaka kuishangaza hata nyumba unayokaa, majibu utapata wapi? Paulo alikuwa analalamika udhaifu, na wanathiolojia wanaamini Paulo alikuwa na shida ya macho. Na kuna sehemu katika kitabu cha Wafilipi alikuwa anawashukuru. Alikuwa anawashukuru kwa kuto kuukonsida udhaifu wake.
Unajua kwa nini alikuwa anaushukuru? Kwa kuto kuangalia udhaifu. Maana yake hata kwa macho ya nje ulionekana, lakini ule udhaifu haukumzuia kuoperate katika grace. Na siku Mungu ndio akamfunulia kwamba my grace is sufficient in your life. I speak sufficient grace in Jesus name. Neema ya Mungu inakutosha. Ulichokosa kwenye maisha yako, umekosa kutii, umekosa kujua kwamba unatakiwa kuomba kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. People of God, pray. Kipindi tulichopo kinahitaji maombi. Maisha tunayoishi sasa hizi yanahitaji maombi. Wewe ni shahidi, sasa hizi unaona vijana wanavyoangamia, unaona vijana wanavyokufa, unaona mambo yanavyotokea huko kwenye jamii nje, ni kwa sababu kanisa limelala. Nakwambia ukweli, kanisa limelala. Unaweza ukawaona watu wako macho, lakini katika ulimwengu wa roho wamepiga usingizi. Wai, kama wewe umeokoka na wewe vitu vinakutokea ghafla, vinayemtokea ghafla ni mtu aliyelala. Ukiwa macho hapo ulipo, kikirushwa kitu jichoni mwako, you are likely to dodge. Utakwepa kwa sababu umekiona. Lakini leo watu wanaomba, watu wana uwezo wa kuomba hata siku 4, Mungu aongei. Nataka nikwambie hayo maombi yako sijui ni maombi ya namna gani, lakini when you pray God has to say something. Bwana Yesu asifiwe. Active prayer lazima Mungu aongee. Ukiona mmejikusanya mnaomba siku 2 Mungu haongei, kuna tatizo. Labda mnatakiwa mwache yale maombi, mwingie kuomba toba ama kumuuliza Mungu kuna shida gani. Receive your answers in Jesus name. Receive your overtaking grace in Jesus name. Watakatifu, mimi nikiwa naomba, nawashirikisha ili ikawe na kwako. Nikiwa naomba Mungu ana, yani naomba kama dakika 10 alafu nasikiliza. Naomba dakika 10 ni wakati nasikiliza anaongea. Anakuwa anakuambia kuna 1, 2, 3. Ndio maana unaweza ukaona labda mazingira yanakatisha tamaa, lakini mimi siwezi kukata tamaa kwa sababu ndani ananiongelesha. Utajisikiaje rafiki yako akiongea masaa mawili akupi nafasi ya kuongea? Upo tu anakwambia rapa papa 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 papa, tulienda tukarudi, ukaambia sasa nyamaza. Tukatoka hiyo tulivyokuwa pale mwenzako hivi, unaweza ukaimagine ukisema we nawe anaongea masaa mawili akifika anakufungulia mlango, anakutoa, anafunga mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni urafiki kweli? Na urafiki wa namna hiyo, hiyo sio communication. Communication is a two-way process. Prayer is also a two-way process. Prayer ni pale ambapo mimi naongea na Mungu anaongea. Na sasa watu wasiulize eti sasa Mungu anaongeaje? Mbona nimeomba toka nazaliwa Mungu hajawahi kuniongelesha? No, sometimes Mungu anaongelesha watu kwa kutumia peace. Katikati ya maombi unasikia peace, unasikia amani. Wow, toka nimeomba najiona tofauti, afu ufahamu wangu na uona umebadilika. That peace is an answer. Hiyo peace ni jibu la Mungu, amekwambia kwamba mwanangu, maombi yako yana kibali mbele zangu. So necessarily sio wote tunajibiwa kwa maono, lakini wote tunajibiwaga kwa ishara. Wote tunajibiwaga kwa ajabu. Wote tukimaliza kuomba lazima kuna kitu Mungu anafanya. Sio wote wanaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanajua vile viumbe vinaitwa alien? Alien. Viumbe vya sayari nyingine ambavyo vimekaa vibaya vibaya hivi. Kuna siku niliamka asubuhi tu, nilikuwa kanisani, nikaamka asubuhi nikamsalimia Roho Mtakatifu, nikamwambia good morning Holy Spirit. Nikiwa najiangalia kwenye kioo hapo namwambia hivyo. Pale pale nilivyomwambia vile, nikaona kwenye kile kioo kitu kimesimama nyuma yangu kama alien. Sikujibiwa good morning. Nilivyosema good morning, nikaambiwa huyu ndio anayepigana vita na wewe. Watakatifu, ulimwengu wa roho ukisha kushuhudiwa adui yako umemshinda. Amina. Ulimwengu wa roho una work through insight na kupitia matamshi. Ndio maana Biblia inasema Bwana akatamka, akasema iwe nuru, ikawa nuru, akasema iwe hivi, ikawa. Akitamka, matamko na sight ndio inayoongoza ulimwengu wa roho. Kumuona tu kulikuwa kumshinda, lakini sikumuona kwa kuwa niliomba kuonyeshwa, nilimuona kwa sababu nilisalimia. Greet the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Msalimu Roho Mtakatifu unapoamka, mwambie good morning Holy Spirit, tunaingia hii siku. Good morning Holy Spirit, naenda kwenye biashara yangu, biashara yangu imebarikiwa. Mimi nikiingia kwenye biashara, biashara inazaa matunda. Mimi nikiingia kwenye basi, basi alipati ajali. Good morning Holy Spirit, thank you. Ukiishi maisha ya fellowship hivyo, maombi yako yatakuwa na majibu. Lakini watakatifu, tuna maombi ya kumtegea Mungu. Wengi tunaomba maombi ya kumtegea Mungu, ndio maana hayana majibu. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ukimaliza lile eneo lako la maombi kwanza unalikimbia.
Unalikimbia kwa sababu hutaki matokeo ya kile unachokiomba, kwa sababu imani yako iko chini, lakini unaomba kwa sababu you don't have any option. That is wrong. Usiombe kwa sababu hauna option. Omba kwa sababu una mahusiano na Mungu. Wengi tunaomba kwa sababu hakuna means nyingine. Na ukiomba maombi hayo ni kwamba unafumba macho, unatamka tititititi, imekuwa kama ritual. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa kama ritual, unaomba titititi, titititi, titititi. Ukimaliza unafumba macho, kama umelalia kishuka kile unachokiombeaga ama kimkeka, unakikunja haraka haraka, hutaki hata kupaona pale. Maombi ya hivyo Mungu hataongea. We angalia unavyoishi na rafiki yako unayeongea naye, ndivyo unavyotakiwa kuishi na Mungu unapomwomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo tofauti ya kusimama na kuanguka kwako kwenye ulimwengu wa roho. Tofauti ya kusimama, the difference between standing and falling in the realm of the spirit is called prayer. Kama umeokoka na unamcha Mungu na unapita siku 3 hauombi, nataka nikwambie unamtesa mtu wa kiroho na unamwondolea uhai. Ni kama wewe hapo nilivyokuagiza kafunge tatu kavu, kuna watu humu wamesema, ah, mtumishi hapana, tatu tatu nitakufa. Ndivyo ilivyo, mtu wa kiroho analalamika usipoomba, kwa sababu maombi na neno ndivyo vinavyomfanya awe hai. Lakini wengi wetu, watu wetu wa kiroho, nataka nikwambie, mwanadamu ana umri wa kimwili na ana umri wa kiroho. Ndio maana unaweza kuwa mtu mzima, ukiokoka unaitwa mchanga wa kiroho. Maana yake unapotoka kuokoka, you are born again. When you are born again, you start as an infant. Unaanza kama mtoto, unakuwa kidogo kidogo. Na kuna watu katika ulimwengu wa roho wana umri mdogo wa mwili, wana umri mdogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho wana umri mkubwa, ndio maana wana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama umeokoka na hauombi ama hauombi maombi ya muda mrefu, you can be an adult physically but an infant in the realm of the spirit. Na sote tunajua hata kama wewe una akili sana leo, lakini ulipokuwa mdogo ulikuwa unaamuliwa mambo yote. Ndio maana kama ni mchanga kiroho, ulimwengu wa roho una uwezo wa kukuamulia kile ambacho wenyewe unataka. So if you must have overtaking grace, lazima uwe na overtaking grace ya kuomba. Hiyo grace ya kuomba ndio itakayozaa grace ya kuovertake. Mtumishi wa Mungu Eliya alianza kwanza na maombi ndio akaovertake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ambao wanajua sheria za empires za kifalme, chochote kilicho bora kwenye himaya ndio kinakuwa kwa mfalme. Kwa hiyo farasi wa Ahabu walikuwa ni farasi waliokuwa trained, lakini walikuwa ndio farasi bora katika himaya yote ya Israeli. Ni farasi wenye mbio kuliko farasi wengine. Na unaposikia mfalme alipanda gari, wanafungaga farasi wawili mbele, alafu wanakaa nyuma ya tenga, na lile tenga linakuwa na matairi. Kwa hiyo Ahabu alikuwa amepanda gari na anakimbia, anakimbia na farasi ambao wako trained, lakini Eliya alikuwa anaenda kwa mguu. Na Biblia inasema mkono wa Bwana ukaja juu yake based na maisha yake ya maombi. Your secret life ndio inayo determine your public power. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, anasema maisha yako ya maombi ya siri ndio yanayo determine nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nisikilizeni watakatifu, kipindi hichi cha mwaka tulichofika, watu wengi sana wanatumia nguvu za kiroho, positive ama negative. Kipindi hichi tulichofika, watu wengi wanatumia nguvu positive ama negative za kiroho. Kama wewe utakuwa neutral, utaendelea sana kuhesabu matokeo ya wengine. Utasema hawa wameinukaje, hawa wamefanyaje, hawa wamekuwaje, hawa, kwa sababu wewe umeshindwa kutake sides na upande uliochukua uchukue kwa nguvu. Hakikisha kabla haujafanya kitu chochote kwenye maisha yako uwe na prayer altar. Prayer altar ni bure kuitengeneza. Unatengeneza prayer altar na consistency. Uwe na maisha ya maombi. Maisha yako ya maombi ndio yatakayotengeneza madhabahu ya maombi. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa na madhabahu binafsi ya maombi. Hiyo madhabahu ndio inayokulinda kipindi cha mashambulio. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Miaka mingi sana ya nyuma, mama yangu alinihadisia kitu ambacho kilitokea mwaka 88. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi sipo, alikuwa anaomba usiku, alikuwa anaomba, akaomba muda mrefu sana, akaambiwa kesho asubuhi, kesho asubuhi, kesho asubuhi mume wako anaenda kazini, Alikuwa anafanya kazi jengo linaitwa CCM mkoa, kama mnalijua. Huyo baba sasa. Kesho asubuhi mume wako ataenda kazini. Akienda kazini ataletewa chai. Yani ni clear instruction. Ataletewa chai. Atakapoletewa ile chai itakuwa na sumu, asinywe. Asubuhi kama unavyojua mama ameamka, umemwandalia mwenzake chai, kampasia, akampa, akamwambia kwamba nimeambiwa na Mungu kwamba kesho leo, yani manake leo mimi nimeambiwa jana, ambayo ndio leo, ukinywa chai ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ambaye anakupaga prophecy zimenyoka hivi akikwambia kama hivyo, huwezi kupuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa akaenda kazini, alipofika anasema siku hiyo alikuta utofauti, kwa sababu baada ya ile alivyowekewa ile chai, lile jengo la CCM mkoa waliondoka watu wote. Kariakoo kama mnalijua. Bwana Yesu asifiwe. Waliondoka watu wote, waliondoka watu wote, akabaki peke yake na ile chai na kikombe. Akachukua, akafungua, akamwaga kwenye sinki, akapona mzima mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yataepusha ndugu zako na mauti. Watakatifu, kuna familia zina kansa na hizo kansa zinataka muombaji mmoja asimame apeleke zuio mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Apeleke zuio mbinguni, aseme sisi hatuwezi kuendelea kufa na kansa, hatuwezi kuendelea kukaa hivi. Watu ndugu zangu wanazalia nyumbani, haiwezekani. Mmoja atengeneze madhabahu inaitwa prayer altar. Ukatengeneze hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Naona mbingu zimefunguka, alafu naona kuna kitu kinaruka kama mshale. Naambiwa Roho Mtakatifu anataka kugusa mtu, anataka kukugusa wewe hapo, akupe hiyo nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea hapo kumekuwa na maonyo mengi sana. Mimi binafsi nimeshawahi kupata maonyo kutoka kwa huyo huyo mtu wakati naomba. Wakati anaomba ananiambia kuna kitu kimoja mbili tatu kinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu nilikuwa namsaidia nikijua namsaidia, lakini siku nilikuwa namuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa bado sijawa mtumishi. Nikamwekea mkono kifuani, wakati naomba nikasikia vibration imetoka kifuani mwake imeingia kifuani mwangu. Kaambia Mungu nisaidie. Hapo natamani kuwa mtumishi, lakini nikajua kabisa yamenikuta. Tukapigwa mishale mizuri sana. Mwenzangu mmoja akapigwa sikioni, mwingine mimi kifuani. Lakini sikuwa najua kwamba yule mtu tulikuwa tunamwombea, lakini hakuwa anatakiwa kuombewa vile tulivyoomba. Mwenzangu aliomba akanijulisha, akaniambia approach yenu ya kuomba sio sahihi. Mmelaki. Nikamwambia mbona unatumia mna wakati unaniongesha peke yangu? Akaniambia mpo wawili, mmeomba vile vile ambavyo mmeomba, mwenzako anaumwa sikio, wewe unaumwa kifua. Uongo kweli? Mwenzangu ameumwa kifua muda, ameumwa sikio muda wa siku 6, mpaka watu wakamwambia limeharibika, ngoma zimeharibika ndani, sikio limeharibika, lakini ni kwa sababu ya approach tulioitumia. Watakatifu, wakati wa kuomba sio wakati wa kujibunia, ni wakati wa kumwachilia Roho Mtakatifu aflow vile anavyotaka yeye. Wakati wa kuomba usiombe kutokana na matakwa yako, omba kutokana na matakwa ya Roho Mtakatifu. We prayed according to our will and it did not work. When you pray according to the will of God, it will work. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa kuomba ni wakati wa kuabide with the will of God. Sikuambiwa niombe namna nilivyoomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunaomba kutokana na tunachokiona ama tunachokitaka desperately, ndio maana hatukipati. Lakini if we pray according to the will of God, we will get answers. Receive your answers in Jesus name. Receive your answers in Jesus name. Nikwambie mtakatifu, katika mahitaji asilimia 80 ya watu waliookoka, mengi yanakuwa covered kwenye finances. Kwa kuna vitu vingi watu waliookoka wanaomba wanaomba, lakini covering yake ni finances tu. Mungu akifungua mlango wa uchumi, utakuja kugundua many of your prayer points are answered. Mlango wako wa uchumi ukakuletea faida kwa jina la Yesu. Ukainuke kutoka utukufu mpaka utukufu kwa jina la Yesu. Nikwambie, kuwa maskini sio kipimo cha utakatifu. Mungu hajakuumba uwe maskini. Mungu hajakuumba uteseke, lakini kuna kiwango cha nguvu Mungu anataka tutembee nacho kabla baadhi ya vitu hatujavipata, ili tusije tukavitumia kwa masilahi yetu binafsi. Receive overtaking grace in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Kitabu cha Warumi sura ya 5. Nenda mstari wa 20.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuelezee ili andiko kwa umakini sana na unisikilize kwa umakini. Biblia inasema dhambi ilipozidi ama misukosuko ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema dhambi ilipozidi, neema iliongezeka. Maana yake ni hii: kuna kipindi cha maisha yako utaona misukosuko inazidi. Kuna kipindi cha maisha yako utaona matatizo ni kama yameachiliwa ya kufate peke yako. Kipindi kama hicho neema pia inaongezwa. Unanielewa mtakatifu? Kipindi ambacho unaona matatizo yanakuja mfululizo, kipindi hicho hicho neema inaongezeka. Biblia inasema dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Maana yake Mungu aliangalia kiwango cha dhambi cha hilo eneo akazidisha neema. Sehemu hii unayoiona Wakorinto ama Nazareti ilikuwa ni sehemu yenye dhambi kupita kiasi, na ndipo hapo hapo Mungu akashusha wokovu. Yesu akaja hapo hapo Nazareti akapatakasa. Neema aliyokuja nayo Yesu ilizidi dhambi za Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Nuru Yesu aliyopita nayo Zabuloni na Naftali ilizidi giza la Zabuloni na Naftali. Na ndio maana Biblia inasema wale wakao Naftali na Zabuloni wameiona nuru, nuru imewatokea. Maana yake kiwango cha light kilicho ndani yako kimezidi kiwango cha darkness inayokuzunguka. Kanisa, natamani watu wanielewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Ukiona matatizo yanakufuata wewe ni kama yanakufuata peke yako, kuna neema ndani inakuwa muda huo inaongezwa, ambayo hiyo neema inakuwa stirred na maombi. Ndio maana yake. Maana yake ukitaka uone neema inatenda kazi wakati wa matatizo, omba. Yaani ukitaka uone Mungu anatenda kazi wakati wewe umeanza kuona mashambulizi yanakuzidi, anakutaka urudi katika chumba chako cha maombi. Kwa hiyo ukifika wakati ukiona matatizo yanazidi, ni wakati huo huo Mungu anakushindilia. He's loading you with grace so that you can overcome. Kwa hiyo kila tatizo analopitia mwanadamu kuna neema iliyozidishwa, lakini neema haitegemei tu kuoperate kwa Mungu. Unajua tuliookoka kuna shida imetukuta watu wa Mungu. Watu wanajua kwa sababu tunamtumikia Almighty anatakiwa kufanya kila kitu. Soma vizuri Wafalme wa Kwanza 18:46, utakuja kugundua Biblia inasema huyu mtumishi wa Mungu Eliya alikaza viuno vyake. Kukaza viuno maana yake nini? Alichochea mbio. Yaani Mungu alipompa overtaking grace, mzee mtu mzima alichochea. Anaona farasi yao akapita pembeni, akakimbia mpaka akatangulia yeye mjini. Kwa nini? Miji yao ilikuwa ina mageti, mfalme akishaingia panafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akiingia ndio wa mwisho. Mvua ikipiga, mafuriko yakipiga, aweza akasema eti kuna nabii babu kabaki nje. Kwanza huyo nabii mfalme hana mahusiano naye mazuri. Kwa hiyo ilikuwa at the best of the interest of the king kumpita ili aingie yeye ndani afunge geti. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka? Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua huyu nabii bado namtaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nampa neema ya kukimbia, alafu nabii unanyosha mikono unasema Bwana tenda unavyotaka. Mungu anakuambia nimekupa nguvu, kaza kiuno. Mfalme akishaingia mjini wanafunga milango, utabaki nje. Na nimeshakwambia mvua inakuja na itakuja na mafuriko na utafagiwa. Unaambia Bwana, hapana, nakuachia wewe Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wakati tunafuatilia hizi kesi za tulivyobomolewa kule, tumekutana na msanii mkubwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa asema jameni, tumemkuta naye kazulumiwa kiwanja huko. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu kama wanamdhulumu mpaka mheshimiwa kama yule mtu ambaye alichekesha Tanzania nzima, wewe watakudhulumu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wewe wakuogopi, wewe unataka kumwachia Mungu, wakati Mungu anataka wewe ndio utende kazi, wewe upambane. Kama watu wanadhulumu mpaka watu ambao wamejizatiti kufanya ubaya hawaangalii sura ya mtu, watafanya mpaka wapate kile wanachokitaka. Lakini shida ya sisi tuliookoka, tunasema tunamtumikia Mungu ambaye anaitwa Almighty. Kwa hiyo mwenye nguvu yote atafanya yote. No, kuna mambo yamewekwa kwenye circumference yako wewe.
Kuna mambo yamewekwa ndani ya uwezo wako wewe kuyapigania. Kuna mambo yamewekwa ndani ya uwezo wako wewe kuyazaa. Kama hautakaza viuno, hauwezi kumpita Ahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Eliya alijikaza akapita. Watakatifu, nisikilize nikwambie, ukisikia ambaye unachuana naye ama ambaye ana vita na wewe analoga, usije ukahisi kwamba ukilala Mungu atatenda kwa sababu uko usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kabisa kwamba mfanyabiashara aliye pembeni yako anakesha katika kuloga, unasema Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi unaye. Atakachofanya Bwana wa majeshi atalinda uhai wako, lakini circumference yako itafinywa na yule anayekuloga. Kwa hiyo Bwana wa majeshi atalinda uhai wako, kwa maana kweli unaye na yuko ndani yako, lakini wewe hauna mikesha. Wewe hauna maombi, yale maombi ya kusema this is battlefield, I mean this is warfare prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna maombi ya vita, hauna maombi ya mkesha, hauna kipindi cha meditation. Kuna watu wameokoka hawana dakika 2 za meditation ya kusema nikae chini nirudie Zaburi ya kwanza mstari wa pili mara 60. Huna huo muda. Alafu unasema Bwana wa majeshi unaye. Kulogwa utalogwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kulogwa utalogwa na mambo yatakushinda na bado umeokoka. Ndio maana unaweza kukuta watu wameokoka lakini vitu vinavyowashinda ni vidogo sana. Why? Kwa sababu wanaopigana na wewe they are so serious more than you. Christians are not serious. Sijajua kuna shida gani. Wakristo wengi hawako serious in the place of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mfanyabiashara ambaye uko hapa. Labda unafanya biashara ama upo kwenye eneo lolote ile, kuna maeneo yoyote ambayo tayari yana upinzani, watu wengine wanayataka. Hapo ulipo kuna watu wanapatamani. Kama upo sehemu ya namna hiyo, alafu unasikia mwenye upinzani na wewe anakesha, mtakatifu na wewe kesha. Kesha hata masaa 3. Watu wanafikiri kukesha ni mpaka utoboe usiku wote. Hapana, unaweza ukatumia hata masaa 3 devotion tu, kwamba haya masaa 3 mimi ninaomba mpaka nisikie kabisa ndani yangu kuna peace imeachiliwa. Ninajua katika ile kambi nimesababisha uharibifu. Lakini kama utaomba sana sana, Bwana Yesu apewe sifa. Sana sana kuna namna tuna replace maombi, kitu ambacho sio sahihi. Tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mchungaji, sadaka yangu hiyo hapo, naomba uniombee kwa mzigo. Mimi kukuombea kwa mzigo nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kukuombea kwa mzigo nitaomba. Kuna mwanangu wa kiroho leo hii ameniambia, na akiangalia recorded ataona. Bwana Yesu asifiwe. Jana nadhani usiku katuma sadaka, kaniambia baba niombee, kesho nina mteja. Mimi najua kazi yake iko kwenye uwezo wake wa kumwepuka huyu mteja mmoja huyu, alafu kuja kanisani. Nilichofanya mimi sijarudisha sadaka. Nimemwambia kesho njoo kanisani, acha huyo mteja, na sasa hizi simuoni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie mtakatifu, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Adam Haji. Mnaojua historia ya Adam Haji. Adam Haji baba yake ni imamu. Nisikilize uone sisi Wakristo tulivyo ambavyo hatuko serious. Baba yake Adam Haji ni imamu. Adam Haji alikuwa anafanya biashara na baba yake, akaja mteja ana dola 5,000 wakati wa swala ya Ijumaa. Adam Haji akaacha kwenda msikitini. Kuna mmoja ya ndugu zake akaacha kwenda msikitini. Amina. Alivyoacha kwenda msikitini, akachukua ile fedha, baba akachukua ile fedha akamrudishia mteja, akamkata ule mtoto mkono. Kwamba usije ukainua fedha juu ya ibada. Ibada ni muhimu kuliko fedha. Adam Haji akaokoka. Alipookoka, baba yake mzazi akamchukua mamake akamchinja kwa sababu ya kumzaa Adam Haji. Kwa sababu amemzaa mtoto alienda kuokoka. Wenzako wako serious sana na dini zao. Wenzako wako serious sana na ibada. Na nataka nikwambie ukweli, wewe usiyependa kuomba, Mungu anayeombwa, Mungu anayeabudiwa kwa nguvu ndiye anayejibu. Kwa hiyo kama ukihisi labda wengine tuna hii notion kwamba sisi peke yetu ndo tuko sahihi, wengine wanatembea kwenye errors. You are condemning others, they are walking on errors, then they have results more than you. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atupe kuwa serious na ibada. Sadaka haireplace ibada. Labda nataka nikwambie, sadaka haireplace ibada. Sadaka ni sadaka na ibada ni ibada, na sadaka ni ibada. Wewe umeokoka lakini hauwezi kufunga biashara yako kuja kwenye ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa. Huwezi kumwacha mteja mmoja kwa ajili ya ibada.
Unasema sadaka hiyo hapo, lakini mimi siji kwa sababu ya mteja. Don't think God will bless you that way. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kama hatuta sacrifice kwa ajili ya hii imani, hakuna haja ya kuamini. Kama hauta sacrifice usingizi kwa sababu ya Mungu, wewe haujampenda, because love is about sacrifice. Christianity is sacrifice. Hapa tulipofika ni kwa sababu kuna wengine walikufa. Kina Stefano waliifia hii imani. Leo wewe huwezi kuitetea hata ndani ya daladala, hata nyumbani kwako. Huwezi kuomba masaa mawili, hauwezi kumwacha mteja mmoja ukaenda kanisani. Kutoa fungu la kumi ni mpaka uambiwe mambo magumu. Mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Tithing ni lazima. Tithing ni lazima. Mungu akusaidie ujue kwamba yoyote anayefanya kazi, anayesali, kutoa fungu la kumi kwenye madhabahu unayosali ni lazima. Lakini wengi tunataka baraka za mkumbo mkumbo. Receive overtaking grace. Mwenzako alikaza kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako alikaza kiuno akakimbia. Biblia inasema akajikaza akatangulia mjini. Jikaze, omba kupita unavyoombaga. Umeshalizoea lisali moja limeshakuwa kama dini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya kiroho ukisha ya master yanageuka dini, eh? Yanageuka kama dini, yani kwamba unajikuta unafanya tu kwa sababu umeshakiweza kitu. Ukikaa chini lisali moja, da, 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 nimemaliza, mchungaji kasema lisali moja. No, kuna muda utapush beyond limits. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5:16. Warumi 5:16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Neema inakufanya uhesabiwe haki pale usipostahili. Ndio maana ile andiko. Neema inakuwezesha pale ambapo wewe hukustahili, wewe hukuwa na vigezo. Kwa hiyo neema ina operate kupitia prayers. Hiyo neema ya kuovertake maana yake utawa overtake watu usiostahili. Kuna watu Mungu anataka kutokea mwezi huu mpaka wa 12 uwe umejenga, uwe umemaliza. Sasa hizi hujui hata location ya kiwanja chako. Kama utajenga kweli, maana yake una overtaking grace. Receive overtaking grace in Jesus name. Receive overtaking grace in Jesus name. Maana yake sacrifice utakazofanya kuanzia mwezi huu mpaka wa 12 ni sacrifice wengine wanazifanya kwa miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. God is good. Nikikujumlishia miaka yangu yote ya wokovu mpaka ya kuanza huduma, unaweza hata ukashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna series Roho Mtakatifu alinipangia toka natoka kuokoka, ananiambia ukitaka wokovu wako uwe vibrant miaka yote ya wokovu wako, yani ukitaka uwe vibrant siku zote za wokovu nisikilize. Kaambia sawa, anza na huduma hii. Nikaanza na ile huduma, nikafanya hichi, nikafanya hichi, ni kila alichokuwa nakisema nikakifanya. Na huduma yangu ilipofika na umri wa kutoka hata kuokoka ni miaka michache. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachokitaka mtakatifu, anataka kuinua vijana, ndicho anachoniambia, lakini anataka kuinua sacrificial youth, vijana wenye kujidhabihu, vijana ambao watakuwa tayari kukaa uweponi mpaka mbingu zipokee manukato mazuri ya harufu ya maombi yako. Biblia inasema maombi ya watakatifu ni manukato mbinguni. Usifikiri maombi yote ni manukato. Maombi yako ya kuua watu yakienda mbinguni yanaenda na harufu ya damu. Mungu anakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameokoka lakini wana maombi ya kuwaua wenzao. Baba, kwa sababu alikataa kunisaidia wakati na shida, wakati na shida alikataa kunisaidia, afe, afe, afe. Mdomo wako unapandisha harufu ya damu. Mbingu zinapokea harufu ya damu. Kafanyaje? Biblia inasema walipo wawili watatu wakikubaliana, mbingu zimekubaliana. Wewe umekaa na wenzako umekubaliana kuua, mbingu zimesikia harufu ya damu. Maombi Mungu ambayo anasikia manukato mazuri ni maombi ambayo ndani yake yamebeba will na purpose. Narudia, maombi ambayo yanapeleka manukato mazuri mbinguni sio hayo maombi ambayo unaombaga. Kuna maombi watakatifu, your prayer is so materialistic. Mbingu zikipokea, kabla hazijapeleka ile harufu kwa Mungu, wanainusa malaika wasema, ah, haya yanukii vizuri. Maombi Biblia inasema ni manukato mbele za Mungu. Na kuna vikombe vinajaza maombi mbinguni, ni vikombe vya dhahabu according to the book of Revelation.
Kwamba maombi yetu ni manukato mbele za Mungu, lakini angalia, if your heart is corrupt, hauwezi ukapeleka manukato mbele za Mungu. Mbingu zikipokea, kabla hazijapeleka ile harufu kwa Mungu, wanainusa malaika wasema, ah, haya yanukii vizuri. Maombi, Biblia inasema ni manukato mbele za Mungu, na kuna vikombe vinajaza maombi mbinguni, ni vikombe vya dhahabu according to the book of Revelation, kwamba maombi yetu ni manukato mbele za Mungu, lakini angalia, if your heart is corrupt, hauwezi ukapeleka manukato mbele za Mungu. If your prayer life yenyewe haiko consistent, unajaza kikombe gani mbinguni mbele za Mungu? Ni kikombe gani ambacho kinajaa kwa kupitia maombi yako? Ikiwa unaomba ukiwa unaona kuna nuru tu, lakini ukiwa unaona hakuna dalili ya nuru, hauombi. God cannot answer you that way. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuomba. Amina. Tunaambia Mungu, revive my prayer life. Revive my prayer life. Yaamshe maisha yangu ya maombi tena. Watakatifu, ile notion kwamba nikiomba sioni mwelekeo, navozidi kuomba nazidi kukaukiwa, ni kwa sababu ya tulichokiweka tayari kichwani. Na kuna watu wakishaanza kuomba kweli wanakaukiwa nguvu kwa sababu ya walivyoweka moyoni kwamba nikiomba mimi nakaukiwa, na ninavyokaukiwa nguvu za kuomba ninajikuta naacha kabisa maombi. So you stop praying kwa sababu unakaukiwa. Sasa lini utajua kama umenyeshewa? Unyeshewe leo mvua ya baraka kwa jina la Yesu. Ninaomba neema iliyo ndani yako ikafanye kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Warumi, Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 12, samahani, mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Narudia. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Petro alikamatwa, kusudi lilikamatwa, kanisa lilifungiwa. Kanisa lilipofungiwa, watu hawakupiga propaganda. Mshtue jirani yako asisinzie. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Kanisa likakaa chini likasema sio hali ya kawaida, mtumishi wa Mungu amekamatwa. Watu wakaingia katika warfare and intercession. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaomba mpaka Petro akatumiwa malaika gerezani. Kanisa, kuna watu katika kila familia ambao ni kama Petro, wapo katika aina fulani ya gereza, lakini kanisa linalotakiwa kuwaombea ambalo ni wewe na mwenzako ambao mnaenda kanisani kila siku, hamjaomba kwa bidii. Bidii mlioweka ni kwa ajili yenu binafsi, lakini sio kwa ajili ya Petro wa familia yenu ambaye yuko gerezani. Kama mtakaa kwa bidii mbele za Mungu, Mungu atatuma malaika kwa huyo Petro kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii na Petro akalindwa gerezani. Alikuwa ana mageti, ukisoma kulikuwa kuna mageti zaidi ya 6 mbele yake, na alikuwa na vifungo na kulikuwa kuna walinzi. Yale mageti yote yana maana katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu waliyafungua kwa kupitia maombi. Ukafungue magereza ya kiuchumi kwenye familia yako kwa maombi kwa jina la Yesu. Ninatamka utaomba na utasikia makufuli yamedondoka. Utaomba na utasikia kuna minyororo imedondoka. Utaomba na utaona maono wao. Kumbe wamenifunika kwenye dome. Ndio maana ninafanya bidii alafu sionekane. Ninafanya kila kinachowezekana, kumbe nimekuwa covered hivi, alafu you start destroying that dome. You start destroying. Nimewahi kuona watu wamefunikwa kwa namna hiyo, wamefunikwa na kama kioo hivi, wakiomba maombi yanaishia mule mule ndani. Najulishwa na Roho Mtakatifu kwamba there is a dome covering those people. Kuna dome, nikiomba naona linashambuliwa, linasambaratishwa, linashambuliwa, linasambaratishwa. Hao watu walikuwa wanaomba lakini hawaoni majibu. Hawaoni majibu kwa sababu kuna kitu kimezuia. Shetani anatamani sana kanisa liombe maombi mtawanyiko. Kanisa la Tanzania likishikamana, shetani hatakuwa na nguvu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza ikafika kipindi, itafika kipindi kwani mimi nakwambia huduma yangu ni mnaiombea ifike huko. Itafika kipindi ukija kanisani unaumwa, ukikalia kiti fulani unapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbe jana kabla hujaja ibadani kuna intercessor amekalia hicho kiti ameomba masaa 8. Itafika kipindi utakuwa unakuja kanisani, wakati umefika tu ndani yako unasikia unasemeshwa mambo yote ambayo ulikuwa unamuuliza Mungu. Mchungaji wakati anahubiri ana finalize tu.
Itafika kipindi Mungu anataka watumishi na waumini wakawe na nguvu za Roho Mtakatifu isivyo kawaida. Ukiona Mungu ana demonstrate nguvu madhabahuni, analijulisha kanisa kwamba I can be that powerful. Hebu niiteni, nitaitika, nitawaonyesha makubwa na magumu msiyojua. Watu hawaiti. People are busy asking God for money, which is very nice. People are busy asking God for fame. Nataka nikwambie, fame without purpose it will disappear. Kuna watu wanaombaga hayo maombi, Baba naomba unifanye maarufu, Baba naomba nifanye nisikilize mtakatifu unayetaka kuwa maarufu, sio swala la umaarufu, ni swala la impact. Unaweza kuwa maarufu afu hauna impact. Bwana Yesu apewe sifa. Impact ndio itakayokufanya ujulikane. Impact yako ndio itakayokutembeza mataifa na mataifa. Watu hawapokei uzuri wa sura yako, watu wataipokea impact yako. Bwana Yesu asifiwe. Receive overtaking grace in Jesus name. Receive overtaking grace in Jesus name. Ombi langu ni moja, naomba wakati praise wanaabudu, abudu kama hautaabudu tena. Yuko mtu hapa leo amekuja na kiu ya maombi, kiu ya roho ya maombi, na itamiminika juu yako kwa nguvu sana. Utatembea na macho kama ya tai. Utakuwa unajua kila kinachoendelea, kila kitakachotokea Mungu atakufunulia. Leo naomba kila mtu atengeneze kiu ya nguvu ya maombi, kwa sababu Mungu ananiambia nimelipa kanisa lako neema. Situngi haya maneno, ananiambia nimewapeni neema ya overtaking grace. Bwana Yesu asifiwe. Nimewapeni neema ya overtaking grace. Unaweza ukapita msukosuko, lakini tukifanya vitu vinatokea kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Niamini ninachokuambia kwa sababu ni Mungu ananiambia. Mungu ananiambia nimewapa neema, waambie waombe. Nenda nyumbani leo mwambie Mungu nimejenga leo hii ibada umejenga kitu kinaitwa prayer altar. My prayer altar is very powerful, it can never die. Tengeneza prayer altar mtakatifu mpaka ukiwa nyumbani ujue kabisa leo mchungaji wangu Yusto anataka maombi. Pastor wangu leo namwombea. Ukikaa chini ni masaa 4 you speaking tongues for your pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Masaa 4 you speaking tongues for your mother. Unakaa tu chini unasema this is for my mother. I am investing power in her. Ninaweka zuio, hakuna ambaye atamuua. Unakaa chini rekesha shwaka rikata ratakakakaka. Masaa 4 kwa ajili ya mtu mmoja. That is the power in prayer. Na Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakujibu kwa jina la Yesu. Waombao sirini Mungu atawajibu hadharani. Nakwambia nyinyi mtakaoenda kuomba mtapokea kibali sana kwa jina la Yesu. Ni miezi Mungu anataka watu wakatembee na kibali. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Tunamalizia maombi ya siku 40 tarehe 10 mwezi huu. Mungu ananiambia tutatembea na prayer point za kufanana hizi siku zote kuanzia tarehe 1 mpaka 10. Prayer point ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka utaiona ina manifest. Kwa hiyo ambaye ataombea uchumi anaombea uchumi peke yake. Ambaye ataomba neema anaomba neema peke yake. Ambaye anaomba chochote kile, jicho la kiroho unaliomba siku 10. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anaombea tumbo, usishangae tunaanza tumbo kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo 10, utakuwa una flash out vitu. Kuna watu wengi wamefungwa matumbo kupitia vyakula. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaomba na Mungu atatenda kwa jina la Yesu. Kama unaomba nguvu utaomba 10 days na kuna manto Mungu anaachilia. Nasema kuna neema Mungu anaachilia. Kuna neema Mungu anataka aachilie juu ya kanisa. Watakatifu, usijiwekee masaa tu ya kuomba kwamba nitaomba lisaa imetosha. No. Nenda in the place of prayer, mwambie Mungu, I want to die in prayer so that I can live in you. Nataka kufa ndani mwa maombi ili niishi. Mimi sitaki kutumika mtumishi wa Mungu chini ya kiwango. Nataka nitumike kwa kiwango alichotumika Yesu. Yesu aliishi maisha gani? Ndio maisha anayaiga. Simama pale ulipo.